Tutasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9 aya ya 23 na 24, na Mungu atatubariki. Ukifika hapo sema amen. Nataka tupelekane, sitaki yeyote abaki nyuma. Ni Mathayo mlango wa 9 aya ya 23 na 24.
Rudia tena.
Mathayo mlango wa 9 aya ya 23 na 24. Kizungu inasema hivi: When Jesus entered the synagogue leader's house and he saw the noisy crowd and the people playing pipes, he said, "Go away, the girl is not dead but asleep." But they laughed at him.
Okay. Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi makutano walifanya maombolezo. 24. Akawaambia, "Ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu." Wakamcheka sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nashukuru Bwana maana amekuwa Mungu mwema na amekuwa Mungu mwaminifu. Kwangu nimemwona kwa njia kubwa. Hata jana tulisafiri kwenda huko Meru Uthomi, na tulienda tukarudi tukiwa salama. Huku ilifika saa 7, saa 8 ikielekea. Bwana asifiwe. Nimeona mkono wa Bwana kwa sababu ametenda makuu. Nashukuru pia Bwana kwa sababu yako wewe kuja mahali hapa, ndiposa tukapate kuhimidi jina la Bwana wetu. Bwana asifiwe. Baba yetu anatuambianga hakuna kitu kingine ambacho kilifanya Mungu atuumbe na tuweke huku duniani. Alituweka ili tuwe tunamsifu kila wakati. Praise the name of living God. The other thing ni kuambia wewe ni mtu wa nguvu, mtu ambaye hajui kushindwa ni kusema nini. Haleluya! Kwa sababu sisi ni wale ambao tumeamua kutembea hii safari, kushinda hii race. Bwana asifiwe. Na ndiposa baadaye tupate ile taji. Praise the name of living God. The other day nilikuwa nilisema niliquote andiko ambalo Paul aliambia Timothy, akamwambia mtu asiposhinda kwa halali hawezi akapata hiyo taji. Bwana asifiwe. So lazima kwanza tung'ang'ane tushinde na tushinde kwa halali. Bwana asifiwe. The other thing, ukienda kwa hiyo race alafu ukifika katikati uondoke, huwezi pokea taji. So ni kumaanisha tutaendelea na tutashinda, baadaye tutapata hiyo taji. Praise the name of living God. Na wakati tumesomewa hilo neno, ni neno ambalo nimekuwa nikilisoma na likanitia nguvu sana, na nikaona sasa tu, Bwana asifiwe, tuongee na nyinyi watu wa Mungu, hata nyinyi iwatie nguvu. Mungu ni mwaminifu. Tumesikia kuhusu mjumbe mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake. Bwana asifiwe. Na ikafika mahali yule mtoto akakufa. Bwana asifiwe. Alipokufa, watu wakajazana kwa nyumba yake, ndiposa waende wakaomboleze mahali pale. Praise the name of living God. Bwana asifiwe. Na walienda wakaanza kulia, wengine wanamwambia mama, usikufe moyo, tutakuwa pamoja nawe, tutasaidiana. Bwana asifiwe. Na wakati wao waliokuwa wanaomboleza pale, Yule mjumbe akaenda kwa Yesu. Praise the name of living God. Mtoto amekufa, na kama kawaida mtu akikufa tunaona hiyo mambo imefika mwisho na ni hivyo. Bwana asifiwe. Lakini akawa na kitu kingine cha tofauti. Praise the name of living God. Ya kwamba hata kama mtoto amekufa anaweza akaishi tena. Biblia inasema katika kitabu cha Job kuna tumaini. Bwana asifiwe. Alipoenda kwa Yesu akamwambia, nakuomba tu kuja, mtoto wangu amekufa, kuja umwekelee mtoto mkono na najua ataishi. Praise the name of living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo kitu ni kama ilimgusa Yesu kwa sababu ni kitu ambacho yeye anafaa kuwa ameshirikiana na wengine pale nyumbani ndiposa wapate kuomboleza. Bwana asifiwe. Lakini aliacha wale waombolezaji pale akaenda kwa Yesu. Praise the name of living God. Hallelujah. Na wakati aliongea na Yesu, Yesu akamwambia sawa, tuende, niende nikawekelee mtoto wako mkono. Praise the name of living God. Na wakaondoka wakaenda wakafika kwa yule mjumbe. Yesu alipofika mahali pale akakuta watu wanapiga mayowe. Bwana asifiwe. Watu wanalia. Haleluya, wanalia, wanaambia moyo, mama, sasa mtoto wako ameenda, sasa itakuwa aje? Mnajua vile tunaombolezaga wakati tumeachwa na ama marafiki zetu wameachwa na watu wao. Praise the name of living God. Haleluya, tuko pamoja. Na wakati Yesu alienda akaangalia, akaona vile wanapiga mayowe, ni kama alielewa kile ambacho kilikuwa ndani ya mioyo yao. Praise the name of living God. Licha ya kuwa wanaomboleza, wanaonyesha huyu mama venye wanapenda, wanaonyesha huyu mama venye watamshikilia. Bwana asifiwe. Wengine wanaongea mambo ya kumtia nguvu. Yesu kufika pale akawaondoa. Bwana asifiwe. Na akawaambia mtoto hajakufa, ni kulala amelala. Praise the name of living God. Sasa sikia hapa, wakati Yesu amewaambia mtoto ni kulala amelala, wote walianza kucheka. Praise the name of living God. Kumaanisha nini? Hata kama walikuwa wanaomboleza, hata kama walikuwa na hiyo huzuni, Bwana asifiwe, ndani ya mioyo yao kuna wale ambao walikuwa wanasema sasa mtoto ameenda, mama ameachwa, sasa tuone sasa mwelekeo wake itakuwa aje. Praise the name of living God. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, ni ombi langu asubuhi ya leo, Yesu akuondolee wale marafiki ambao watakuja kuomboleza na wewe wakati uko na shida, lakini ndani ya moyo yao ni kukucheka, wanakucheka. Praise the name of living God. Wakati biashara yako imeenda chini, unapata watu wanakuambia usijali, my sister, my brother, Mungu yuko hai na Mungu atakutendea, lakini ndani ya mioyo yao wanasema wacha afilisike, arudi nyumbani tuone mambo ya kuongea. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanaomboleza ndio, na wakionyesha huyu mwanamke venye wanampenda, wakionyesha huyu mwanamke venye huyu mtoto wake alikuwa msaada katika community. Bwana asifiwe. Lakini wakati Yesu amefika akamwambia mtoto hajakufa, wote walianza kucheka. Praise the name of living God. Haleluya. Marafiki wanajionyesha wao ni marafiki, lakini ndani yao ni kufurahia, wanafurahia kile kitendo ambacho kinafanyika mahali pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakati walicheka, Biblia inasema Yesu aliwaondoa wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo Yesu na akuondolee aina ya hao watu ambao wako pale kuona mambo yako Bwana asifiwe. Na wakati wataona mambo yako ikiharibika, hawatakuonyesha direct wao wamefurahia, watakuonyesha wao wako na wewe sana, watakuonyesha wao wanakujali sana. Hata kuna wengine watasema tunakuombea Mungu akuinue tena. Bwana asifiwe. Leo hii nasema wacha Yesu akuondolee marafiki kama hao, ni kwa sababu kuna wakati mwingine wa kuinuliwa na Jehova katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko katika dunia ambayo iko na panda shuka. Unaweza pata asubuhi ya leo uko na biashara yako na inafanya kazi vizuri, lakini ukifika mahali unaona unaenda chini. Bwana asifiwe. Marafiki wamekusurround, wanaanza kuomboleza, wanaanza kukuambia, "My sister, usijali, tutakuwa pamoja na wewe, tutakuombea Mungu." Lakini kile ambacho kiko ndani ya moyo yao, watasema wacha afilisike, alikuwa anatuingia hapa na biashara kubwa. Asubuhi ya leo tunasema Yesu, wacha waondoe na uendelee katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of living God. Yesu alifika kwa yule mjumbe, akaangalia, akaona mioyo yao, akawaondoa, akawaambia mtoto hajakufa. Alipowaambia hivyo, wao watu wenyewe wenye walikuwa wanaomboleza wakaanza kucheka. Praise the name of living God. Hallelujah. Unajua kuna kucheka, kuna kulia kwingine tunaitanga uiga, inaitangwa uiga. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu akaangalia mioyo yao, kile ambacho wanakiwaza. Bwana asifiwe. Na akaona juu hiyo mioyo yao iko hivyo, hata kuingia ndani sitakubali kuingia na mtu yeyote. Akawaondoa wote, akawaambia torokeni nje, na akaingia akashika mtoto mkono na akatoka na yeye akiwa hai. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna watu kama hao maishani mwetu, my sister, my brother, nikwambie asubuhi ya leo utawaona, watakupenda, watakuambia vile wanakujali. Praise the name of the living God. Wanakujali, tunakupenda my sister, uliachiliwa, kazi ikasimama, ukafutwa kazi. Bwana asifiwe. Kile ambacho kiko ndani ya moyo wao, wanafikiria ndio ulikuwa unawarukia kwa sababu uko kazi. Praise the name of the living God. Sasa imeisha, wacha tuone mahali ataenda. Lakini atukuzwe Bwana, ni kwa sababu wakati watu wameongea, wamemaliza yao, Yesu naye akajitokeza. Bwana asifiwe, haleluya. Bwana asifiwe. Huyu mama alikuwa anaona marafiki, huyu mama alikuwa anaona watu ambao wanaendanga chama na yeye. Huyu mama alikuwa anaona watu ambao walikuwa wanapenda mtoto wake. Huyu mama alikuwa anaona watu ambao watasaidiana na yeye, lakini ndani yao kile ambacho kilikuwa pale ni kitu ambacho huyu mama angependa kuimagine. Bwana asifiwe, haleluya. Bwana ni arogoocwo. Imagine Yesu anawaambia huyu mtoto hajakufa, amelala. Praise the name of the living God. Haleluya. Watu ambao walikuwa wanalia wanaanza kucheka sasa, na ni kucheka ile ya kejeli. Bwana asifiwe, haleluya. Bwana ni arogoocwo. Bwana asifiwe. Mungu akuondolee watu kama wale. Haleluya. Watu kama wale ni marafiki ndio, ukiwaona wakikuongelesha unaona ni marafiki, lakini ndani yao wamejawa na ubaya. Ndani yao wanasema wacha afilisike, ndani yao wanasema wacha maisha yake iharibike, tuone ataenda wapi. Lakini wakati wamekaa wakifikiria hayo, Yesu naye akakuja na La Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Walikuwa wanangojea tu waende wazike yule mtoto. Wakishamaliza kumzika, ndio mama atajua kile ambacho kilikuwa ndani yao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Walikuwa wanangojea huyu mama biashara yake iharibike, aende nyumbani, ndio sasa wajue, mama ajue kile ambacho walikuwa wamepanga. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hujawahi sikia watu wamekaa chini wanaanza kusema, "Ulikuwa unaringa, sasa uko wapi?" Praise the name of the living God. Uliondoka hapa ushago ukaenda tauni, ukaenda Nairobi kutafuta pesa, na tukasikia umepata kazi nzuri. Bwana asifiwe. Wakisikia umevutwa tu, wanaweza kusema, "Oh my God, si ubariki huyo bwana dada apate kazi nyingine," na si ubarikiwe ndani yao wanasema, wacha hiyo kazi ikae, wacha biashara ikae, ukuje huku tuhangaike pamoja na wewe. Lakini nakwambia asubuhi ya leo, hiyo siku itafika katika jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alitendea huyo mjumbe, atakutendea wewe. Hiyo aibu haitakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Labda alikuwa single mother. Praise the name of the living God. Na akona kijana mmoja, naye kijana ameenda. Bwana asifiwe. Walikuwa wanangojea tu azikwe, waanze kumwambia, "Sasa wewe mama unatulilia na nini na hata mtoto hauna?" Praise the name of the living God. Hallelujah. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Labda alikuwa mtu miaka imeendaenda. Bwana asifiwe. Amefikia menopause na kale kamtoto alikuwa nako kamoja kameenda. Bwana asifiwe. Sasa hakuna uwezekano wa kupata kengine. Haleluya. Kamekufa ndio, watu wamekuja na ni kujifanya wanajifanya wenye wanaomboleza, wenye wanampenda. Praise the name of the living God. Napenda hii wakati Yesu alienda akafika kwa hiyo boma hivi, akaangalia, akaona maendeleo yao, akaona kile wanawaza, aliwaondoa. Alipowaondoa akawaambia, "Kijana hajakufa, kijana ni kulala amelala." Kusikia hivyo, wote ambao walikuwa wanaomboleza wakaanza kucheka. Praise the name of the living God. Haleluya. Ama sivyo? Bwana asifiwe. 24. Haya, inasema, he said, "Go away, the girl is not dead but asleep." But they laughed at him. Bwana asifiwe. Hii kitu walikuwa wanalia na Yesu amefika. Praise the name of the living God. Kijana kwanza aliwatoa kama vile Mungu anawatoa asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakutaona aibu, hautadharauliwa, hautainukiwa. Na wale ambao wanataka kuona aibu yako, Mungu awakanye asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja niseme ya kwamba huyu tu mwanamke, huyu tu mjumbe alielewa siri, siri kwa ya kwamba ni Yesu tu. Hawa watu wananishinikiza nishike mtoto wangu, lakini baadaye waanze kunicheka, waanze kunidharau. Akakimbia kwa Yesu kwanza, na wakati wako pale wakingojea mama akuje wazike mtoto, Yesu akafika mahali pale akawaambia, "Mtoto hajakufa, mtoto ni kulala amelala." Lakini sasa wakati aliwaambia hivyo, kilichokuwa ndani yake kikajitokeza. Bwana asifiwe. Wote wakaanza kucheka. Walipoanza kucheka, Yesu akasema tena, akawaondoa nje, waondolewe nje. Walipoondolewa nje, Yesu akaingia ndani, akashika mtoto na akatoka.
Yeye. Kwa sababu nini? Yesu ndiye kila kitu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo gumu la kumshinda Yesu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Pigia Bwana makofi mazuri. Hakuna jambo gumu la kumshinda Yesu. Haleluya. Amen. Yaani kuna jambo ambalo unaweza ona ni kubwa. Haleluya. Sometimes it might appear to be so big, so difficult, but with God nothing shall be impossible. Haleluya. Hapo kwa hilo jambo ambalo ni ngumu ndio anakuja. Na ndiposa alisema ya kwamba mawazo ya mwanadamu, nguvu za mwanadamu zikifika mwisho, hapo ndio inachukulia. Haleluya. Hawezi akakuja kuja hivi hivi, anakuja wakati umeshindwa. Amen. So wakati unaona kagiza, wacha kugive up. Sasa mwenzako, ambia wacha kugive up. Wakati unaona kagiza, wacha kugive up. Wakati unaona uzito, wacha kugive up. Ako karibu kufika. Alikuwa anaongojea hiyo hali. Bwana asifiwe. Ile inatoshana na yeye, ile ambayo inatoshana na wewe, anakuachia na anakupea neema. Amen. Anakuachia na anakupea ya kukusukuma, ya kukusukuma, ya kukusukuma mpaka ufike pale ambapo anafaa kuanzia. Amen. Haleluya. Kwa hivyo wacha kugive up. Amen. Wacha kugive up. Hilo ambalo unaona ni ngumu, it's about coming. Ako karibu kufika. Kumbuka Mama Black niambia, kumbuka damu inatolewa, inakosekana, inapatikana makosa. So nikasikia hapa ndio Mungu anakuja. Hapo mahali damu zote zinakuja zinatolewa zinapatikana makosa. Hapo ndio Mungu anakuja. Haleluya. Kamwambia everything will be okay. Sijali. Amen. Kwa hivyo damu ilikosa makosa. Na ikawekwa. Apigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen. Hapo hapo kweli pagumu. Panaonekana haijashindikana. Hapo ndio anakujia. Haleluya. Tulia, just hold on. Kidogo karibu afike. Haleluya. Karibu afike. Wakati Lazaro alikuwa mgonjwa. Amen. Dada zake walitumana. Hakukuja. Wakati alikufa hakukuja. Wakamzika hakukuja. Wakati amemaliza siku ngapi? Ndio huyu anakuja. Wakati sasa wame give up mpaka wameachana na hiyo story. Haleluya. Mpaka wameachana na hiyo story. Ndio huyu anakuja. Haleluya. Anauliza ako wapi? Mmemweka wapi? Ah, yeye Yesu hajui. Sasa hivi ananuka. Haleluya. Wewe Yesu hujui, saa hii ananuka. Pokea neema ya kukufikisha hapo. Pokea neema ya kukufikisha hapo. Hapo mahali Yesu anakujia. Usichoke kabla hujafika hapo. Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Father, we thank you. Father, we worship you. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu akupee neema ya kukufikisha hapo mahali anaingililia.